Asubuhi ya leo tunakuja mbele yenu kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Ibada itatanguliwa na wahudumu watakaowakaribisha mhudumu mkuu ambao wakiwa ni watoto wa Pathfinder. Watakuja na alama maalum, lakini baada ya hapo basi mhudumu mkuu Pastor Julius Temba atakuja kutuhudumia kwa ajili ya somo maalum. Anasema, je, zamu yako ikifika utasimama? Anakwenda sambamba na wimbo namba 108. Karibu basi pamoja nasi asubuhi ya leo. Mungu awabariki. Vijana hao walikuwa ni miongoni mwa waliokutana yale uliokwisha kufanyika muda punde. Wanatamani kutoa shukrani kwa Mungu kwa kile ambacho Mungu amewatendea. Ninakusihi ungana nao kwa ajili ya ibada ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amewatendea siku tatu walizokuwa wanahudumu katika eneo hili. Tunawakaribisha sana. Andaa moyo wako kwa ajili ya kumpokea Bwana. Andaa moyo wako. Walioandaliwa kwa ajili ya ibada ya siku ya leo waingie katika chumba cha kujiandalia. Mashemasi wa zamu, endelea kumshukuru Mungu pamoja na vijana hawa katika huduma yao nzima iliyokuwepo hapa kwa siku tatu, wakiwa wanajifunza Mungu na makuu yake, wakiwa wanaambatana na wachungaji wawili, Pastor Julius Temba akiwa anatokea mtaa wa Roma, lakini akiwa ameambatana na Pastor Jose Simoni akiwa ametokea kule Siha, lakini tukiwa na producer wetu anayeitwa Ode Muganda akiwa anatuhudumia kwa ajili ya kuturusha hewani. Ikiwa unahitaji huduma za siku tatu zote, ingia katika mtandao wako wa kijamii, tafuta Rombo TV, basi utakutana na huduma zilizokuwa zikiendeshwa. Utapata vipindi mubashara ambavyo vilikuwa vinatolewa katika siku tatu katika kanisa la Waadventista wa Sabato Himo. Ungana na vijana hawa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyoyatenda katika huduma ya siku tatu. Na leo ni hitimisho, tutavutwa karibu na Kristo katika huduma ya siku ya leo inayoendelea kukuuliza, je, zamu yako ikifika utasimama? Jihoji ndani ya moyo wako na Mungu atakupatia majibu.
Baba, twasema ni asante, uhai umetupea bure, Yesu, zetu ni shukrani. Umetupea mamlaka, Baba, twasema ni asante, uhai umetupea bure, Yesu, zetu ni shukrani. Twasema ni asante kwa wema wako, e Bwana. Twasema ni asante.
Tunakushukuru sana kwa sababu ya siku ya leo. Wewe Mungu ambaye hujawahi kushindwa hata siku moja, umetuwezesha kuwa na kambi zuri la vijana na tumejifunza, na leo tuko katika hitimisho. Toka tulipofika tumekuwa na masomo mpaka leo. Tunaomba katika siku ya leo Bwana ukatie muhuri mafundisho yote ili yakaandikwe wokovu katika moyo wa kila mmoja atakayesikia na aliyesikia. Tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri baharini, enezeni mbiu, Yesu okoa. Imba nawe askari, Yesu okoa, kwa nguvu za
Wakati huu kama jinsi ambavyo tumejifunza na hawa watoto, kanisa lilisafiri katika shida, wakisimama na kuangushwa. Mungu akamwona Abrahamu. Mungu alipomwona Abrahamu akamwita tena, toka kutoka kwa watu wako. Eklesia inarudi. Hilo ni kanisa, kwa sababu ukishasoma neno kanisa, ukiwa na Mgiriki atakachoelewa anasema ni watu walioitwa kutoka katika uovu kuingia hapa. Tunaona tena kitu kingine kinatokea hapa kwamba Abrahamu anaitwa. Mungu anakuwa ni Mungu ambaye ana kanisa la kifamilia, ni Mungu wa familia, familia ya Adamu, familia ya Seti, familia ya Nuhu. Lakini kutoka kwa Nuhu wale vijana wawili Shem na Yafet, Mungu anaendelea kuwa familia, na ndio maana Abrahamu anatoka kwenye huo uzao, anatoka kwenye huo uzao. Maisha yakaendelea. Kadiri maisha yalivyokuwa yakiendelea, unaweza kuona Ibrahimu anaitwa sasa awe kanisa, na Mungu anajinadi sasa ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Wakati jamii inazidi kuongezeka, mataifa mengine yakaanza kuwa na miungu ya kitaifa, na Mungu bado ni Mungu wa familia. Mungu akasema haiwezekani, na mimi napaswa niwe Mungu wa taifa. Akaamua sasa kumtengeneza Yakobo aliyekuwa anaitwa Israeli, ili kwamba amtengeneze awe taifa. Kupitia watoto 12 tunapata taifa la Israeli. Na Mungu sasa anaanza kujinadi kama Mungu wa miungu. Kwanza aliadhibu miungu yote ya kule Misri. Tumejifunza hilo jambo hapa, historia ya kanisa tumejifunza vizuri kwamba kusudi la Israeli kwenda kule Misri, kusudi la wale wana wa Israeli kwenda kule Misri ni ili waende kule Misri, alafu akaiadhibu hiyo miungu iliyokuwa inaabudiwa kule Misri. Hivyo Mungu anatoka kuwa Mungu wa Ibrahimu, anakuwa Mungu wa Yakobo, Mungu wa taifa. Alipokuwa Mungu wa taifa, sasa taifa linapaswa kwenda kumtangaza Mungu. Unajua sisi ni taifa takatifu. Nenda kasome kitabu cha Petro vizuri. Sisi ni ukoo wa kikuhani. Ikiwa mtakaa pahimo bila kumtangaza Mungu, kuitwa kwenu kuwa eklesia itakuwa ni tofauti, kwa sababu hamjaitwa kutoka ili mtakaswe na mkamtukuze Mungu. Mungu anawaambia sasa, nendeni utumwani, pamoja na kwamba mtaonekana duni, mtaonekana watumwa, siku ya kuwatembelea ninyi nitahakikisha nimeadhibu miungu yote inayowapa kiburi. Na alipofika Misri, wakati alipoitembelea Misri, Akaanza kuadhibu mto Naili ambao walikuwa wakiuabudu kama Mungu, na kwa sababu hiyo maji ya mto Naili yote yakawa mekundu. Hakuishia hapo, akaadhibu vyura ambao walikuwa wakiabudiwa kama miungu mitakatifu kwa Wamisri. Wakaadhibiwa wale vyura, wakanuka, wakaleta shida, wakafa wengi. Akahama hapo akaenda kuliadhibu jua. Jua ni mungu ambaye alikuwa anaitwa Ra, alafu ukiunganisha na mwingine alikuwa anaitwa Amen kwa Wamisri. Akaliadhibu jua, hakuna nuru siku tatu. Ametoka hapo, Wamisri walikuwa wakiabudu wanyama kama ng'ombe, akaleta mapigo kwa wanyama, ng'ombe wote wakafa. Ili mradi akaadhibu wanyama wote, miungu yote ya Misri, akabaki mungu mmoja aliyekuwa anaheshimiwa, na mungu huyo ni Farao. Na Farao alikuwa anapokuwa mzee anamwandaa mtoto, na mtoto wa Farao mmoja alikuwa anaitwa Seti, na hivyo alikuwa ni mmoja tu. Mungu akampiga mzaliwa wa kwanza wa Farao, ambao wanaamini Farao anapokufa anapelekwa kwenye kuzikwa kwenye pyramid, na anapozikwa kwenye pyramid, ndani ya pyramid kuna njia ya kwenda kwenye jua, yule mungu anayemuita Ra. Kwa hiyo Farao anapozikwa kwenye pyramid, ndio maana pyramid limejengwa likiwa na ncha kuelekea hewani, kwamba ipo njia ya kwenda. Kwa hiyo wanasema miungu mingine yote ya Misri inakufa, lakini Farao hafi, kwa sababu anapokufa akiwekwa kwenye piramidi anaenda kuungana na mafarao wengine kwa baba yao aliyeko huko juu. Mambo yakaharibikia hapo. Kwa hiyo Mungu akaadhibu hiyo miungu yote. Israeli akatolewa Misri, akavuka kwa ushindi, akaja katika nchi. Sasa hivi ni taifa, sio ni kanisa ambalo ni taifa. Ndio maana Paulo anasema kanisa lilikuwa likisafiri. Alipofika hapo, mimi huwa nasema wakati wote usije ukapita katika mapito ukalaumu. Mungu akishakwambia unapita katika mapito, njia yako ni hii. Hata kama ni ugonjwa umekuja, inabidi kwanza ugonjwa ukubali, afu ukishaukubali msikilize Mungu njia anayopitia. Usiseme kwa nini mimi Bwana, kwa nini mambo yananipata mimi, kwa nini mambo yanakwenda hivi, kwa nini mimi nikose kazi? Mungu amekusudia upite katika njia fulani, na hivyo Mungu anataka akajitukuze kwa mfalme wa Babeli, mfalme ambaye ameutishia ulimwengu kwa zama zake, anaitwa Nebukadneza. Anataka ajitukuze. Atakupelekaje huko? Unakwenda kama mtumwa. Angalia mambo haya vizuri. Israeli ameenda Misri kama mtumwa, alafu Mungu akatukuzwa. Usitake kwenda Misri kama mfalme, usitake kwenda Babeli kama mfalme, kwa maana Mungu atatukuzwa, utatukuzwa wewe. Na hivyo Mungu alipokuwa anatembea, anaenda na watu wake, anamchukua Israeli, anampeleka katika hali duni kabisa. Tena wanachukuliwa, Nebukadneza akiwa na wadharau, na vijana wale wadogo kabisa ambao wadharau, akawachukua akawapachika majina mengine ambayo si ya Kiebrania, akawaita kwa majina ya miungu ya Babeli. Lakini Mungu anamwambia subiri, adhabu ya Marduk inakuja. Na kupitia watoto hao wadogo kina Daniel, Mungu anamwadhibu mfalme Nebukadneza mara tatu. Kwanza anaota ndoto, na katika ndoto hiyo anashindwa kupata tafsiri, anatafuta tafsiri inatoka kwa watu wa Mungu. Mbili, anasimamisha sanamu, watu waiabudu, wanamwambia sisi hatujafundishwa kuabudu hizi sanamu. Akiwa katika hiyo hali, Mungu anamwangalia Nebukadneza, anakoka tanuru mara tatu, mara nne, mara saba. Unajua ukishasoma saba kibiblia ni alama ya ukamilifu, yaani lisingeliweza kukokwa zaidi ya hapo. Na kwa sababu hiyo, katika hiyo mara ya saba wanataka wakaingize wawatupe mle. Cha ajabu, hata wale waliokuwa wamewakamata, mvuke tu walile tanuru ukawamaliza, ukawalamba. Vijana wakatupwa. Yesu siku nyingi alishaingia kuokoa. Ndio maana nakwambia ukiingia kwenye changamoto usilaumu, mwambie Mungu nipe nguvu ya kupambana, kwa sababu ukisoma kitabu cha Roho ya Unabii kinachoitwa Wazee na Manabii, mahali fulani Ellen White anasema kwamba kila jaribu linalokuja kwa mwanadamu limepimwa kwa viwango vya mbingu, Na mbingu imeruhusu lije kwako, likitia timu ndani ya nyumba yako, mwambie Mungu, nipe nguvu ya kulishinda. Na ndio maana Paulo anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya nani? Ya mwanadamu. Na ndiyo maana Mungu hawezi kujaribu zaidi ya uwezavyo. Kuna wanaojaribiwa kwa kifo wanastahimili. Kumbuka somo langu nasema zamu yako ikifika utasimamaje? Kuna wanaojaribiwa kwa njaa wanashindwa kustahimili. Kuna wanaojaribiwa kwa tamaa za kimwili wanashindwa kustahimili. Lakini nataka nikwambie una nguvu ya kushinda jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea katika hili kanisa linalosafiri, tunaona kanisa likiendelea kusafiri. Mungu wakati anawatoa wana wa Israeli kutoka maeneo hayo, kuna taifa lingine lilikuwa likiwasumbua, linaitwa taifa la Washami. Na hivyo Mungu anataka kuonyesha Washami kwamba na yeye ni Mungu. Wakati wa Elisha, ninyi wote mnajua kwamba jemedari aliyekuwa hatari kwa ulimwengu wakati huo alikuwa akiitwa Naaman, ambapo hata mfalme wa Israeli alipoletewa taarifa ya kumponya ukoma alitetemeka na kuona sasa tumekwisha. Jemedari huyo, Mungu anamwambia mfalme, usiogope ukiwa na mimi. Tatizo katika maisha yetu, tunataka kuishi kwenye nyumba nzuri kuliko Mungu. Wewe unaishi kwenye nyumba imepigwa ripi, imefanyiwa finishing. Kanisa la Mungu halijamalizwa finishing hapa, Kibweta hakijamalizika, unakwenda kupiga magoti, Mungu atakusaidiaje? Anza na Mungu kwanza, teseka na kazi ya Mungu afu uone atakayofungua maisha yako. Kama umenielewa, nyosha mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ya kutafuta mbaraka wa Mungu, kuna namna kabisa. Anza na Mungu, na huo ndio ujumbe wa Pastor Youza asubuhi. Anza na nani? Wakati tunaposafiri na hili kanisa, tunaona Mungu kupitia Naaman ukoma wake. Naaman anapigwa ukoma na binti mdogo dhaifu aliyedharaulika katika nyumba ya jemedari analeta wokovu kwa jemedari Naaman. Na wakati wanapokwenda kwa Naaman, wanapokwenda kwa mfalme wa Israeli, anaambiwa ninyi si mnajifanya wa matawi ya juu, ninyi si mnajifanya mnajua kuvaa vizuri, mnajua kuoga maji ambayo ni masafi, nenda Yordan mkaoge katika ule mto mchafu mara 7 na ngozi yako itafanya nini? Mungu ni wa ajabu sana. Alikuwa anamtengenezea Naaman ili kwamba Washami wajue Mungu wa Israeli ni kitu kingine. Na katika hali hii, ndugu yangu unayenisikiliza katika siku ya leo, ndipo Naaman alipoona muujiza wa Mungu katika kupona. Naaman akamwambia Elisha, mimi sitoki bila udongo. Unajua udongo wa nini? Zamani hizo kulikuwa kuna Mungu wa taifa. Yaani tuna Mungu wa taifa la Tanzania, tuna Mungu wa taifa la Kenya. Kwa hiyo huwezi kuja kumwomba Mungu wa Tanzania kwenye ardhi ya Kenya. Na hivyo Mungu anataka avuke kutoka kuitwa Mungu wa taifa awe Mungu wa kimataifa na awe universal God, Mungu wa ulimwengu wote. Ndio anachokitafuta Mungu. Na hivyo sasa, wewe ambaye unamlaumu Mungu, wewe ambaye unaishi katika maisha ambayo hayamtukuzi Mungu, ni kwamba unashusha uwezo wa Mungu aliouonyesha kwa kanisa lake alilokuwa akisafiri nalo. Napozungumza habari hizi, naomba unielewe vizuri. Naaman anamwambia Elisha, ninajua mimi ni askari bodyguard wa mfalme, namtegemeza mfalme, na mara nyingi mfalme anakwenda kumwabudu Mungu wake anaitwa Ramon. Mimi nipe udongo niuweke nyumbani kwangu, kwa sababu najua siwezi kukanyaga ardhi ya Washami ni mwabudu Yehova. Nataka nikanyage katika ardhi ya Yehova ni mwabudu Yehova. Hivyo ninaomba unipe udongo. Ninamsindikiza mfalme kama jukumu langu la kawaida kwenda kumwabudu Ramon, lakini mimi sitamwabudu kuanzia leo, nitamwabudu Mungu aliyenipa nguvu. Na hivyo Naamani akapewa ruhusa, akaenda kukaa juu ya udongo ambao ulikuwa ni wa Israeli, akaendelea kumuomba Mungu wa Israeli. Jemedari mwenye kiburi wa Washami akaamini kwa sababu ya binti dhaifu. Kanisa hili limesafiri katika anga zote hizi likiwa la kimataifa. Mwisho Israeli wakamwasi tena Mungu. Walipomwasi Mungu, Mungu akaamua kuachana nao kwa muda wa miaka 500. Mwisho wa kitabu cha Biblia cha Malaki mpaka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wanaita wataalamu wa theolojia wanaita intertestamental period. Ni transition period kati ya Agano la Kale kwenda Agano Jipya. Mungu akafunga mdomo, hakutuma manabii, wakakaa hapo hawana cha kufanya, hawajui wafanye nini. Mungu amekaa kimya karne 4, sababu ilikuwa ni miaka 400 na kitu, hakuna neno la Mungu. Ndipo wakaona sasa wataharibika, kwa sababu kumbuka, walikuwa nao wako kwenye transition, mara wako Babeli, mara wako kwa Wamedi na Uajemi, mara wako kwa Wayunani, mara wako kwa Warumi, na mkanganyo ni mkubwa. Wakaamua kutengeneza vitu vinavyoitwa masinagogi ili wasome neno lililoachwa lisije likapotea. Na hapo ndipo mwanzo wa hayo masinagogi kama jinsi tunavyosikia, wakiishi katika hiyo hali mpaka Yohana Mbatizaji alipokuja kujitokeza kumtangaza sasa si tena Mungu wa kimataifa, bali ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa Yuda, ambaye atakuwa mfalme wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunapoingia katika Agano Jipya, tunaingia kwenye sehemu ya muhimu sana ambayo sasa siwezi kuimaliza kwa siku ya leo. Na sehemu hii ya muhimu katika Agano Jipya inapatikana katika Ufunuo sura ya 2 na ya 3 na Ufunuo sura ya 4 na ya 5. Kwa hiyo kanisa limehama kutoka katika Agano la Kale, limehama katika Agano Jipya, wakiwa wana kitabu cha mwongozo kinachoitwa Biblia ambacho kilitunzwa kikiitwa Septuagint, na kitabu hicho kikiwa kimeandikwa kwa lugha ya Kigiriki kwa sababu walikitafsiri, lakini nyaraka nyingine zilikuwa zimeandikwa kwa Kiebrania katika magombo. Na kwa sababu Wayahudi wengi walikuwa uhamishoni, kwa hiyo na walikuwa wameadapti lugha ya Kiyunani, ilibidi Biblia iandikwe na watu 70 ambao kwa lugha ya Kigiriki inaitwa Septuagint, yani imeandikwa na watu 70, kuitafsiri kutoka Kiebrania na kuileta katika Kigiriki ili isomwe na Waisraeli. Na hapo katikati ndipo mkanganyo ulipotokea kwa kitabu kile kinachotumiwa na Wakatoliki, vitabu 72 kiliingia hapo ndani, kwa sababu sasa wakaanza kupata mapokeo. Na kitabu hicho kilivyoingia, walipokuja kwanza kutengeneza kanoni ya Biblia, kikatolewa kwa sababu ambazo kwa wale watakao kuja leo somo la usiku nikiwa na watoto hapo, kwa sababu siondoke, nitakuwa nao usiku, nitaondoka kesho asubuhi, nitawaeleza kwa nini hicho kitabu kiliondolewa. Kanisa la awali lilipoanza, linaanza na Yesu Kristo, anawatafuta mitume wake 12, akaanza kufanya nao kazi. Tunaliona katika sura ya makanisa 7 na mihuri 7.